Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Kilimani ina wakazi zaidi ya 7,000. Kwa upande wa mashariki, kata hii imepakana na kata ya Tambukareli, upande wa magharibi imepakana na kata ya Kikuyu Kusini na kata ya Kikuyu Kaskazini pamoja na kata ya Hazina. Upande wa kusini imepakana na kata ya Ntyuka na upande wa kaskazini imepakana na kata za Tambukareli na Madukani. Karibu kujionea maendeleo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya sita katika kata ya Kilimani. Miongoni mwa yale yaliyotekelezwa na serikali ni pamoja na mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Chinyoyo na ujenzi wa barabara mbili za kiwango cha lami katika mtaa wa Nyerere. Kata ya Kilimani imepokea jumla ya shilingi milioni 137 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa shule mpya ya msingi Chinyoyo. Tumsikilize diwani wa kata ya Kilimani Neema Mwaluko akitupitisha katika mradi huo.
Mradi huu wa shule ya msingi Chinyoyo, mradi ambao tuliingiziwa fedha kiasi cha shilingi milioni 137. Fedha hizi ziliingizwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipata shilingi milioni 80, lakini baadaye tukapata tena milioni 17 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo. Milioni 80 ilihusika katika ujenzi wa haya madarasa manne pamoja na ofisi mbili. Lakini vile vile serikali ikatupatia fedha zingine milioni 20 kwa ajili ya uchimbaji wa kisima, kwa sababu eneo hili na miundombinu ya maji ilikuwa ni tatizo. Basi tulivyopeleka kilio hicho tukapatiwa fedha za kujenga kisima, na kisima tayari kiko hapo ambacho kimeshachimbwa. Lakini vile vile sisi kama wakazi wa kata ya Kilimani, eneo ambalo watoto wetu walikuwa wanasoma ni eneo ni mbali, walikuwa wanasoma kwenye kata ya Tambukareli. Kwa hiyo utaona namna gani watoto wadogo, kwa mfano darasa la kwanza, anatembea kutoka huku mpaka kata nyingine. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho tunashukuru sana kwa serikali kutupatia fedha hizo za kuanzisha huu mradi wa shule hii ya msingi. Kwa hiyo na hapa mnavyoiona tuko katika hatua za umaliziaji. Naamini mpaka mwakani Januari tunaweza tukaanza uzinduzi wa hii shule na watoto wetu wakafaidika kwa ajili ya kuanza kusoma hapa na kuto kutembea umbali mrefu kwa maana ya kwenda kata jirani kwa ajili ya kutafuta elimu.
Diwani Mwaluko anazungumzia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa barabara za mitaa katika mtaa wa Nyerere pamoja na faida za uwepo wa mradi wa treni ya mwendokasi SGR uliopita katika kata ya Kilimani kwa wananchi wa kata hiyo.
Utekelezaji wa miradi katika kipindi hiki, serikali iliweza kutusaidia katika miundombinu ya barabara. Tunazo barabara mbili za lami ambazo zipo katika mtaa wa Nyerere. Nadhani tukitoka hapa mtakwenda kuzishuhudia. Barabara ilikuwa sio nzuri, lakini tayari imeshajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo tunashukuru sana katika utekelezaji wa hii miradi. Serikali yetu ni tulivu na sikivu, tukiomba kitu inatuletea tena kwa wakati. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Anthony Mavunde kwa ushirikiano mkubwa na namna ambavyo anajitahidi katika kutekeleza miradi hii ya serikali. Nashukuru pia katika kata yetu ya Kilimani, sisi ni kata ambayo tuko jirani kabisa na stesheni ya SGR. Tupo jirani kabisa, na ukitazama toka imezinduliwa, kwa kweli wakazi wangu wa kata ya Kilimani wanafaidika sana, kwa sababu imekuwa ni fursa kwa wananchi wetu ambapo wanaweza kujipatia kipato kuanzia mamalishe wanapeleka chakula pale, kuanzia vijana wetu wa bodaboda, bajaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi Kilimani tumefaidika nacho sana kutokana na uwepo wa hii reli kuwa jirani pamoja na stesheni kuwa jirani katika kata yetu ya Kilimani.
Upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wa kata ya Kilimani utaleta ahueni na maendeleo kwa wakazi wa kata hiyo. Afisa mtendaji wa mtaa wa Chinyoyo Happiness Jafet anatueleza umuhimu na ahueni ya uwepo wa mradi wa shule ya msingi Chinyoyo.
Kwa majina naitwa Happiness Jackson Jafet, ni mtendaji wa mtaa wa Chinyoyo. Kwa siku ya leo ningependa kuielezea mtaa wangu kidogo tu. Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea mradi katika shule, kutuletea mradi wa shule ya msingi Chinyoyo ambayo ipo ndani ya mtaa wangu. Shule hii imekuja italeta maendeleo Kwa sababu watoto kabla ya hapo walikuwa wanasoma mbali, walikuwa wanaenda shule za jirani, kutokana katika kata yetu kulikuwa hakuna shule. Kwa hiyo walikuwa wanasoma shule za jirani. Hivyo basi kutokana na shule hii kuletwa, watoto wataacha kwenda shule za mbali, watasoma eneo la jirani hapa, ambao wanufaika wakubwa ni wakazi wa mtaa wangu wa Chinyoyo pamoja na wakazi wote wa Kilimani kwa ujumla. Ila kutokana na hii shule fursa mbalimbali zitaweza kujitokeza, kwa sababu kuna watu wataweka biashara zao hapa, kuna watu, yani fursa mbalimbali za kijamii zitaweza kujitokeza. Wafanya biashara watapata sehemu za kufanyia biashara zao, wataweka maduka, watauza vyakula watoto, na hata watoto nao watanufaika kwa sababu wataacha kwenda umbali mrefu, mimba za utotoni zitapungua kwa sababu wengine walikuwa wanatoka hapa wanaenda sehemu za jirani ambazo ni mbali. Huko njiani wanakutana na vitu mbalimbali ambavyo vinawapa majaribu na changamoto. Hivyo basi sisi tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea mradi huu ambao utakuja kutuletea manufaiko mbalimbali katika kata na katika mtaa wangu.
Kata ya Kilimani imetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za serikali za mitaa, na hapa Diwani Mwaluko anaendelea kutueleza namna wamejipanga kuhudumia wananchi vizuri katika eneo la utawala bora.
Sisi katika kata ya Kilimani, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tuna mitaa minne. Katika hiyo mitaa minne, mitaa mitatu tayari ina maeneo kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za mitaa. Mtaa wa Chinyoya tayari tuna kiwanja ambacho kitajengwa hiyo ofisi ya mtaa, lakini vile vile mtaa wa Image kuna eneo ambalo tutajenga ofisi ya mtaa, na tulishakaa chini na wananchi wakapendekeza hilo eneo liweze kujengwa ofisi ya mtaa. Lakini vile vile mtaa wa Nyerere na mtaa wa Kilimani, kote huko yapo maeneo ambayo tutaweka ofisi za mitaa. Katika dhana ya utawala bora tunatambua kitu cha kwanza ni ushirikishaji kwa wananchi. Hatua yoyote ambavyo kiongozi yote unapaswa kufanya kama unataka kuanza jambo au unataka jamii yako ishiriki vema katika jambo hilo, huwa tunawashirikisha kwa maana ya kufanya mikutano. Kwa kuna ile mikutano huwa ya kisheria kwa maana ya kila robo, mikutano ya mtaa, lakini pia na mikutano ya kawaida ya wananchi. Kama ambavyo tulianza kujenga shule hii, tuliweza kuwashirikisha wananchi na wakasema vipaumbele ambavyo tunapaswa kuvifanya, kwa sababu ukikaa kamati ya maendeleo ya kata lazima kwanza ushirikishe mitaa, lakini vile vile muamue kwa pamoja kila mtaa nini kiwe kipaumbele katika kila mwaka ambapo tutafanya utekelezaji. Kwa hiyo huwa tunashirikisha wananchi pamoja na kufanya hiyo mikutano kwa ajili ya kuhamasisha hata shughuli za maendeleo, lakini kupata pia maoni ya wananchi nini ambacho watapenda kifanyike katika mitaa hata kata kwa ujumla.
Diwani Mwaluko hakuwa nyuma kuzungumzia sekta ya michezo katika kata ya Kilimani, na hapa anatueleza jinsi anavyohamasisha wananchi wa kata hiyo kushiriki michezo kwa ajili ya kujenga afya na kuimarisha ustawi na mshikamano katika jamii.
Kitu kingine kikubwa ambacho huwa tunahamasisha ni masuala ya michezo. Sisi kama kata ya Kilimani tunahamasisha sana vijana wetu na watu mbalimbali kuweza kushiriki katika michezo, kwa sababu tunatambua michezo ni ajira, lakini michezo pia ni afya. Mimi kama diwani wa kata ya Kilimani, jambo hili nimeweza kulisimamia kwa vitendo, kwa maana ya kukaa na vijana tofauti tofauti na kuwapatia vile vifaa, kwa sababu changamoto ikiwa ni vifaa, mimi kama kiongozi nimekuwa nikiwapatia vifaa kwa maana ya jezi, mipira na uhamasishaji, kwa maana ya kuangalia kata kwa kata na kuweza kushiriki kufanya ile mashindano. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda kwenye mashindano mbalimbali, lakini vile vile huwa tunahamasisha ufanyaji wa mazoezi, kwa maana tunatambua mazoezi huwa yanaimarisha sana afya. Kwa maana huwa tunahamasisha watu kufanya mazoezi, lakini vile vile kuendelea kuhamasisha na vijana wetu mbalimbali kuweza kushiriki michezo na mashindano mbalimbali katika halmashauri ya jiji letu la Dodoma.
Hamasa hii inawalenga hasa vijana ili waendelee kutambua kuwa michezo ni ajira na michezo ni afya. Tuangazie maoni ya mwananchi wa kata ya Kilimani Jonas Masanika juu ya ushiriki wao katika sekta ya michezo katani hapo, kwani naye anaamini michezo ni afya na michezo ni ajira.
Kipekee mtaa wetu pia tumenufaika sana kwa swala la mazingira. Tumekuwa tukipambana sana kuhusiana na mazingira. Kwa mfano kama vijana Tumekuwa tukihakikisha kwamba tunapanda miti na serikali yetu imekuwa inatuhamasisha zaidi katika swala la upandaji wa miti. Lakini pia serikali yetu imekuwa imetuhamasisha sana kuhusiana na swala la michezo. Tunashukuru sana kwamba tuna kiwanja cha michezo katika kata yetu ya Kilimani, na vijana tumekuwa tukihusika sana kwenye swala la michezo kuhakikisha afya zetu zinakaa sawa na kuwajibika katika majukumu yetu ya kila siku ya kawaida. Kwa hiyo tunapokuwa katika masuala ya michezo tunatunza afya zetu kwa uzuri zaidi, lakini pia tunahamasika pia kufanya kazi katika hali ya kwamba miili yetu ikiwa katika hali ya ufanyaji kazi mzuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana serikali, pia kama kijana na mwananchi wa kata ya Kilimani tunawajibika katika hili kuhakikisha kwamba serikali yetu pia na yenyewe inatubeba kama vijana katika masuala haya yote. Asante.
Utunzaji wa mazingira ni swala mtambuka. Diwani Mwaluko anatupitisha ni kwa namna gani wanahamasisha utunzaji wa mazingira na matumizi ya nishati safi. Vijana wanashiriki kikamilifu katika utunzaji wa mazingira kupitia hamasa mbalimbali zinazotolewa na viongozi wa kata hiyo.
Kata ya Kilimani kwenye eneo la mazingira, hilo pia ni kipaumbele chetu, kwa sababu ukiangalia hata Mheshimiwa Rais wetu anasisitiza sana utunzaji wa mazingira. Toka akiwa makamu wa rais aliweka kipaumbele kikubwa sana kwenye utunzaji wa mazingira, na sisi kama kata ya Kilimani huwa tunatekeleza jambo hili kwa vitendo. Kila mwaka huwa tuna programu ya upandaji wa miti. Huwa ofisi ya mkurugenzi inatoa miti kila ifikapo mwezi Disemba, na sisi huwa tunachukua na kuhamasisha jamii ya wakazi wa Kilimani kwa ajili ya upandaji wa miti. Hata ukiangalia katika hili eneo tuliweza kufika na kupanda miti wakati tunaanza utekelezaji wa ujenzi wa huu mradi. Kwa hiyo tunapanda miti kila mwaka, lakini hata katika watu mbalimbali tulishawahamasisha, hata wakiwa wanafanya birthday au matukio yoyote, basi wao wanafanya kwa kupanda miti ili kuweka kumbukumbu nzuri, hata watoto wetu wao wanaona umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Hata katika mashule tukizunguka huko kutembea, tunakwenda kuhamasisha utunzaji wa mazingira, upandaji wa miti na namna gani bora hata katika kutumia nishati safi, kwa sababu tunajua sasa hivi mikaa na nini ni vitu ambavyo havikubaliki. Kwa hiyo tunahimiza sana nishati safi kwa maana ya kutumia gesi ili kuokoa mazingira yetu.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imewapa kipaumbele makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupata mikopo ya 10% isiyo na riba. Tumsikie afisa mtendaji wa kata ya Kilimani Eliada Msuta akieleza jinsi fedha za mikopo ya 10% isiyo na riba inavyowanufaisha makundi hayo.
Kata yetu ya Kilimani imenufaika pia kwa upande wa mkopo ya 10% ambapo tuna vikundi 14 ambavyo vimenufaika na mikopo jumla ya kiasi cha shilingi milioni 125. Vikundi hivyo ni vikundi vya wanawake, walemavu na vijana ambavyo vimewasaidia kujikwamua kiuchumi, kwa sababu kupitia hizo pesa watu wameweza kuanzisha miradi mbalimbali ambayo mpaka sasa hivi inawasaidia kuendeleza maisha yao.
Hawa ni baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo na walikuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Rashidi Mashambo, ni mwakilishi wa kikundi cha Wasakatonge ambacho kikundi chetu kinahusika na usafirishaji. Kikundi hichi tulikianzisha mwaka 2021 kama na kikundi ambacho tulikuwa tuko watano. Tulianzisha kikundi hichi tukiwa na malengo makubwa. Kwanza ni usafirishaji, alafu kuna mengine ambayo yalikuwa yanafuatana kama kuanzisha kama microfinance na vitu vingine. Na tulivyoanza kikundi chetu tulikuwa na pikipiki mbili ambazo zilikuwa ziko ndani ya kikundi. Lakini baada ya kupata kujua hii fursa ya mkopo wa 10% asilimia Mama Samia, sisi kama wana kikundi tukaona kwamba ni fursa kwetu sisi kuweza kuapply kwa ajili ya mkopo ili kuweza kupata mkopo kupush zaidi biashara yetu au kupush zaidi idea yetu ya transportation. Kwa hiyo tuliorganize wote watatu, wote watano na tukaomba mkopo wa milioni 25 ili kuweza kupata bajaji mbili na pikipiki tano. Na Mungu alisaidia, baada ya kuomba ule mkopo nafanya procedure zote ambazo kwa zinahitajika na kukamilisha kila document ambayo inahitajika tuweze kupata mkopo wote wa milioni 25. Na sisi kama wanakikundi tukaweza kununua bajaji pamoja na pikipiki ambazo zimekuwa zikitusaidia katika mambo mengi sana. Naweza nikaongelea katika uchache wa faida ambao tumezipata kupitia kikundi chetu baada ya kuorganize, baada ya kununua hivi vyombo vya usafiri, tuliweza kupata faida nyingi sana. Moja wapo ni kuweza kulipia mfano ada za watoto, Lakini ndani ya kikundi tuliweza kununua viwanja ambao kila mmoja ameweza kununua kiwanja chake kama yeye binafsi na mambo mengine mengi tofauti tofauti ambayo sisi kama na kikundi tumeweza kufaidia kupitia mkopo ambao tuliweza kuchukua wa Mama Samia. Kwa sisi tunashukuru sana serikali kwa kuweza kuleta hii, kwa sababu sisi vijana katika sehemu nyingine nyingi sana ni vigumu sana vijana kuaminika kwa kuweza kupata hela nyingi kama hiyo kwa ajili ya kuanzisha biashara. Lakini tuweza kupata huu mkopo na kuweza kusaidika kama sisi vijana. Na kupitia huu mkopo ukiweza kuangalia sasa hivi tunaendelea na biashara na vitu vingine vingi tunaweza kuendelea kufanya, na tuna idea kubwa sana sisi kama wana kikundi ya kununua gari kama ni Kenta na kuanza kufanya vitu vikubwa zaidi. Na tunaamini kabisa katika mkopo unavyoendelea kuchukua tunaweza kupata kuweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo. Kwa ushauri zaidi pia kwa vijana wenzetu ambao wakisikia fursa kama hizi hawazikimbilii au wanahisi kwamba hizi fursa kuna watu husika ambao wanaweza kuzipata. Mimi naweza kusema kwamba ukisikia fursa ya mkopo huu kama mkopo wa Mama Samia, ni vizuri zaidi kama vijana kukimbilia na kuomba, kwa sababu huwezi jua kama ndo sehemu ya kutokea katika maisha yako. Lakini tukiwa na uoga wa kujaribu, itakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia yale malengo. Kama vijana na washauri zaidi kwamba unapopata fursa ya kusikia mkopo kama huu ni kukimbilia na kujaribu na kuweza kupata kwa ajili ya kuweza kubadilisha maisha kama vijana.
Naitwa Hawa Hassan Mkanda, ni mwenyekiti wa Jitambue Group, kikundi kinachopatikana Chinyoya katika kata ya Kilimani, Dodoma mjini. Kikundi chetu kina watu 10 wana kikundi. Kikundi chetu kilianzishwa tarehe 7 mwezi wa 5 2019. Nia na madhumuni ilikuwa ni kusaidiana kina mama. Tuliunda kikundi cha kusaidiana tukikusanya hela kidogo kidogo ili kuweza kujiwezesha. Tuliomba mikopo, tulipewa milioni 8. Tukaja tukaboresha mabanda yetu vizuri, tukajenga banda letu vizuri, tukaendelea kuweka kuku wetu 1000 na tuliendelea kurejesha marejesho yetu yalikuwa ni 444,444 kila mwezi. Tulirudisha na tukamaliza kwa wakati, lakini pia tulipomaliza bado tulibaki na pesa zetu, tuliendelea kufuga kuku wetu 1000 tuliendelea nao, na mpaka hivi sasa hivi ninavyoongea tayari tuna kuku 1000 ambao tumeuza kuku 850 na bado tuna kuku 200 wa mayai ambao wanataga, na tuna kuku wa mayai 200 ambao wana miezi 3 wanakaribia kutaga. Kwa hii ni faida ambayo tumeipata kupitia mkopo tuliowezeshwa na halmashauri. Pili, kwamba tunashukuru. Sisi kina mama wengi tulikuwa tunahangaika sana na hii mikopo ya mitaani. Tunaenda kuenda kwenye mikopo ambayo unachukua wiki moja tu unaanza tena kutakiwa kurejesha riba. Ilikuwa inatuia vigumu kutokana na maisha tulionayo. Lakini toka tulivyopata huu mkopo umetukomboa sisi kina mama, kwa sababu tayari tumeshasimama na mtaji wetu ambayo tumelipa bila riba, tumelipa taratibu bila usumbufu wowote mpaka tumemaliza mkopo, na bado tuna kiwango chetu tena ambacho tunaendelea na kuku wetu. Unatuwezesha kusomesha watoto wetu, unakidhi mahitaji yetu, kwa sababu mama anapokuwa na shughuli yoyote ndani ya nyumba lazima heshima iwepo. Kwamba familia inakunyanyasa unapokuwa wewe huna chochote, lakini tayari na wewe ukiwa na chochote ambacho unakipata, na maana hata familia inakuthamini. Tunashukuru serikali kwa kutuletea hii mikopo, imetuthaminisha katika majumba yetu, imetuthaminisha katika jamii. Kwa kweli hivi sasa hivi malengo makuu ni kwamba miradi, kwa sababu sasa hivi matumizi, yani huduma zimekuwa zinahitajika sana, yani kwamba ukiwa na kuku 1000 bado hawatoshi, kwa sababu wateja wamekuwa ni wengi kuliko kile ambacho tulichonacho. Na ndio maana tumeomba tena mkopo, fursa nyingine ya kupata mkopo mzuri ambao utakuja kutuwezesha kujenga mabanda mazuri, tufuge kisasa, tutengeneze cage, tununue mashine za kutengeneza chakula, kwa sababu chakula kinatusumbua sana, kwamba unapoenda kununua unanunua gharama nyingi. Lakini tukishakuwa na mashine yetu sisi wenyewe, tunatengeneza wenyewe chakula, itatusaidia kupunguza gharama za chakula. Ina maana zile yote itakuwa bado ni faida ambayo itarudi katika kikundi. Pili, tutatengeneza hata ajira kwa wale ambao watakuja kutengeneza. Kikundi chetu sasa hivi tumeajiri watu wawili ambao ni wasaidizi wa mabanda, lakini tutakapokuwa tumeweka mashine, ina maana tutaongeza tena wengine, na tutakapopata mkopo tukapata kuku wakawa wengi, nia na madhumuni ni tupate kuku 5,000 kuku wa nyama, tupate kuku 3,000 wa mayai na mahitaji yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana serikali yetu kwanza kwa kutukumbuka, Kina mama, na pili na tunawapa wito wale wengine wote ambao wapo majumbani ambao wanahofia kwenda kuchukua mikopo wajiunge katika vikundi. Mikopo haina shida, wafate utaratibu, wasajili vikundi vyao ili waweze kujikwamua, kwa sababu unapofanya kazi mama nyumbani, kama sisi wafugaji tunafuga huku tukiwa tunafanya kazi zetu, yaani tunatumia matumizi huku tukiwa tunafanya shida zetu tukiwa majumbani, inaleta heshima. Kwa hiyo nawapa wito wale wote ambao mpo nyumbani, ambaye hamna shughuli nyingine yote, msiogope kwenda kuchukua mikopo. Kinachotakiwa ni marejesho kwa wakati.
Kata hii ya Kilimani inatekeleza vizuri eneo la utawala bora kwa kuhakikisha huduma kwa wananchi zinatolewa, ikiwemo usomaji wa taarifa za mapato na matumizi, ushirikishwaji wa wananchi katika miradi ya maendeleo, utatuzi wa migogoro na ufanyaji wa vikao vya kisheria. Pia kata inafanya shughuli za elimu ya lishe. Afisa mtendaji wa kata ya Kilimani Eliada Msuta anaeleza kwa undani namna ambavyo wanaishi falsafa ya utawala bora.
Lakini kata hii ya Kilimani inashirikiana na wananchi vizuri katika miradi mbalimbali kwa kufanya mikutano na kuwaelezea wananchi endapo labda hela zitaingia labda za kujenga. Kwa mfano sasa hivi tuna ujenzi wa shule ya msingi Chinyoyo. Kwa hiyo huwa inawaita wananchi, inakaa vikao na mikutano, inawaeleza wananchi kwamba serikali imeingiza kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo wananchi wanajua ni nini kinaendelea. Kwa hiyo kata hii ina ushirikishaji mkubwa wa wananchi katika miradi yao. Wananchi wanajua ni nini kinaendelea katika kata hii. Lakini pia kata hii ya Kilimani mara nyingi huwa inafanya vikao vya kisheria, ambayo vikao vya kisheria kwa upande wa ODC huwa ni vitatu kwa mwaka, vinne kwa mwaka, ambavyo huwa vinafanyika kila robo ya mwaka. Kila baada ya miezi mitatu huwa tunafanya kikao kimoja. Lakini pia kwa watendaji wa mitaa au kwa upande wa mitaa huwa wanafanya vikao 12 kwa mwaka, lakini huwa wanafanya mikutano 4 kwa mwaka. Kwa hiyo hiyo inaashiria kwamba wana ushirikiano mzuri kati ya wananchi na upande wa serikali.
Diwani Mwaluko anaipambanua kata ya Kilimani wakati akihitimisha mazungumzo yake.
Kata ya Kilimani ni kata ya kipekee sana. Jiji la Dodoma tuna kata 41, lakini kata ya Kilimani ina utofauti wa kipekee sana kwa maana kata hii ni kata ambayo wanaishi viongozi mbalimbali wa kitaifa, lakini kata hii iko jirani kabisa na stesheni ya SGR, kata ambayo ina fursa nyingi sana katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Viongozi wa kitaifa wako hapa, kwa hiyo tunashukuru sana na tunaendelea kuwakaribisha wananchi mbalimbali wanaotoka sehemu mbalimbali watembelee kata yetu ya Kilimani ili kuweza kujionea uhalisia wa uzuri wa kata yetu ya Kilimani.
Na hiyo ndiyo kata ya Kilimani katika kujipambanua kimaendeleo. Pongezi kwa serikali ya awamu ya sita kwa kuhakikisha viongozi wa ngazi zote kuanzia mitaa wanatoa huduma bora kwa wananchi na kuchangia katika maendeleo ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Hakika uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni wa kukumbukwa kwa vizazi vilivyopo na hata vya baadaye. Makala hii imeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini, halmashauri ya jiji la Dodoma, na kusomwa nami Nancy Kivuyo. Kwa heri kwa sasa.